Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Dawati la Uongozi, na nitasoma maneno mengi, mistari mingi kidogo leo kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 17 na hadi 22. Mniwie radhi kidogo kwa ajili ya sauti, nimerudi tu juzi kutoka Madagascar. Kulikuwa kuna kabaridi ka ajabu kidogo pale Antananarivo. Kwa hiyo niliporudi nikasumbuliwa na flu, ndio inaishia. Kwa hiyo mniwe radhi kwa sauti. Kutoka sura ya 18 mstari wa 17 hadi 22. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Kwa kweli utajidhoofisha mwenyewe na hawa watu walio pamoja nawe pia. Maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe mletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, mstari wa 21, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawafanye juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa hamsini hamsini na wakuu wa kumi kumi. Mstari wa 22, nao wawaamue watu hawa siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tazama sana wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba mamlaka yako Bwana ikapate kuwa pamoja nasi tunapokwenda kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu tufundishe, Roho Mtakatifu tusaidie, ukaseme wewe wala sio sisi, kwa sababu wewe wajua jinsi ambavyo sisi hatustahili, e Mungu, lakini tumestahilishwa kwa damu ya thamani ya mwanao Yesu Kristo. Kwa hivyo si mimi e Mungu, bali ni wewe. Na tusaidie Mungu, maneno haya yakalete mabadiliko katika maisha yetu ya uongozi na maisha yetu ya utumishi na maisha yetu ya Ukristo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo katika kipindi chetu hiki cha Dawati la Uongozi, nataka nizungumze juu ya uongozi shirikishi. Sasa moja ya changamoto ya sisi viongozi wa kanisa la Mungu katika zama hizi ni katabia ka ubinafsi, katabia ka kuona ya kwamba ni mimi tu ndio ninaweza, ni mimi tu ndio ninastahili na hakuna mwingine anayeweza. Na hii inatokana na dhana isiyo sahihi. Tunadhani ya kwamba Mungu ametuletea watu hapa kanisani ili watutumikie sisi, badala ya kufikiri na kuelewa ya kwamba Mungu ametupa watu ili tutumike pamoja. Naomba nirudie, Mungu hajatupa watu ili watutumikie sisi, bali Mungu ametupa watu ili kwa pamoja tulitumikie shauri lake. Unaona? Kwa hiyo Mungu ametupa hawa watu sio wa save our purpose, sio watumikie kusudi letu, hapana, bali tulitumikie kwa pamoja shauri la Mungu, shauri la Mungu. Sasa ukienda kwenye Agano la Kale, moja kati ya kiongozi mkubwa kuwahi kutokea kwenye Biblia nafikiri ni Musa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa 10 hadi wa 12, Biblia inasema hivi: wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Mstari wa 12, katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri, kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote.
Na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliotenda Musa machoni pa Israeli wote. Kwa hiyo unaona maandiko yanatuonyesha kwamba Musa alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wakuu sana kuwahi kutokea. Mungu alimtumia katika ishara na maajabu. Hatuna muda wa kurudi, nafikiri unaelewa jinsi ambavyo Mungu alimtokea pale kwenye Kutoka sura ya 3 na jinsi ambavyo Farao alijaribu kupinga, lakini jinsi ambavyo Mungu alimtumia kwa nguvu za ajabu na ishara na miujiza mingi sana. Unaona? Kwa hiyo Musa was very unique. Alikuwa ni kiongozi ambaye Mungu alifikia mahali anasema mimi kwa habari ya Musa nitaongea naye uso kwa uso. Nafikiri ilikuwa wakati ndugu zake Haruni na Miriam walipompinga kwa ajili ya kumwoa Mwafrika, Mkushi, Muethiopia. Unaona, walimpinga. Ubaguzi huu wa rangi umeanza siku nyingi sana. Kwa hiyo walisema, kwa nini umemuoa huyu na nini? Musa alikuwa mpole sana kiasi kwamba hakutaka kujibizana nao. Lakini Mungu akaja anawaambia Haruni na Miriam, anawaambia hivi, yani likiwepo neno kwa manabii wengine nitasema nao kwa maono, lakini Musa huyu ni mtumishi wangu, nitaongea naye uso kwa uso. Na unaelewa kilichomtokea Miriam na Haruni. Kwa hiyo Musa one of the great, great, great leaders. Alikuwa ni miongoni mwa viongozi wakuu sana. Sasa siku moja akiwa jangwani akatembelewa na mkwewe Yethro. Yethro alipomtembelea akamtazama Musa jinsi anavyoendesha shughuli zake tangu asubuhi mpaka jioni. Kutoka sura ya 18 mstari wa 13 tunaambiwa asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Kumbuka Yethro amekuja tu kumtembelea mkwewe, lakini si anaangalia jinsi Musa anavyotenda kazi. Anamuona watu wamefallen, wamemzunguka, anafanya maamuzi, kesi ndogo, kesi kubwa za katika tangu asubuhi mpaka jioni. Sikiliza swali ambalo Yethro alimuuliza Musa, mstari wa 14 na 15 kutoka sura ya 18. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, yepi yale ya kusimama tangu asubuhi mpaka jioni, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, sikiza jibu la Musa, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Watu wananijia mimi wapate kumuuliza Mungu. Sasa mzee Yethro hakumwambia, oh sawa, unachokifanya ni jambo jema sana. Hakumwambia kwa kweli wewe katika watu wanaojitoa na kujituma kwa ajili ya kazi ya Mungu wewe ni mmoja wapo. Hapana. Sikiza mstari wa 18, wa 17 na wa 18 kutoka sura ya 18. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. It is not good. Si jambo jema. Kwa nini? Kwa kweli utajidhoofisha mwenyewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Kwa hiyo unaona anachosema mzee Yethro ya kwamba matokeo ya kufanya peke yako ni nini? Matokeo ya kufanya peke yangu ni nini? Kwanza tunajidhoofisha wenyewe. Watumishi wa Mungu, ninazungumza na watumishi wa Mungu, na kama ambavyo mara nyingi nimesema mzigo wangu ni watumishi wa Mungu vijana, mtadhoofika. Unaona, mwili una kanuni zake na desturi zake, na ukiulazimisha utakugomea mapema mno kuliko unavyofikiria. Serious. Unaona? Kwa hiyo Musa anatuambia, na mimi ni Yethro, anamwambia Musa na anasema na sisi, mkibeba huu mzigo peke yenu, jambo la kwanza mtajidhoofisha ninyi wenyewe, lakini jambo la pili mtawadhoofisha wale mnaowaongoza. Kwa kuwa sasa mzigo ni mzito na unajaribu kutenda peke yako, hutafanya kwa ufanisi sana. Inawezekana wale watakao kuja asubuhi wanakukuta hujachoka, unaweza ukawashauri vizuri sana, lakini watakao kuja baadaye wanakukuta umechoka.
Ndio unaanza unajikuta kwamba unaweza kuwajibu watu ndivyo sivyo wala ambavyo hukutarajia. You see. Kwa hiyo Yethro anatuambia ya kwamba tukiacha kutumia mfumo wa uongozi shirikishi, tukidhania ya kwamba sisi ndio tunastahili kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya watu peke yetu, na kwamba hakuna mtu mwingine pale anayeweza kwenda mbele za Mungu ama kwa ajili yake au kwa ajili ya watu wengine. Nini matokeo yake? Moja, tunajidhoofisha sisi wenyewe. Mbili, tunawadhoofisha wale tunaowaongoza. Kwa hiyo unaona baadaye Yethro anampa ushauri wa aina nne Musa, na nadhani ushauri huu pia unatufaa na sisi kwetu. Jambo la kwanza anamwambia chagua watu wakusaidie hiyo kazi. Chagua watu. Kutoka sura ya 18 mstari wa 19 anamwambia hivi, sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Unaona, ni kama anamwambia hivi, chagua watu wengine ili wewe unaona, uwe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Kwa maana ya kwamba tengeneza mfumo ambao watu wengine pia nao watahusika. Tukienda huko mbele zaidi utaelewa ushauri wa Yethro ulikuwa nini, kwa sababu jambo la pili alilomwambia, anamwambia uwafundishe hao watu unaowachagua. Mstari wa 20, Kutoka 18:20, nawe utawafundisha zile amri na sheria, na utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Ni kama anasema ukiteua watu, wafundishe hiyo sheria, neno la Mungu, waonyeshe njia ambayo imewapasa kwenda, lakini wape pia hadidu za rejea, wape kazi ambazo wanatakiwa kufanya ni zipi. Wakati mwingine tumechagua watu halafu hatukuwaambia wao majukumu yao ni yepi, mipaka yao ni ipi. Yethro anasema chagua watu, wafundishe zile amri na sheria, maana yake fundisha neno la Mungu, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Jambo la tatu ambalo anamshauri na anatushauri sisi Yethro, anasema zingatia ubora wa kiroho wa wale unaowachagua. Kuna wakati tunachagua watu tu for the sake ya kuwachagua, au wakati mwingine tunachagua kwa sababu ni marafiki zetu, au wakati mwingine tunawachagua kwa sababu maybe wana pesa. Lakini uongozi wa kanisa hauko hivyo, una qualities. Sikiliza mstari wa 21, Yethro anachomshauri Musa. Anamwambia hivi, zaidi ya hayo utajipatia watu hawa, watu walio na uwezo, they are capable. Mbili, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa kumi kumi. Unaona, anamwambia gawanya hilo kanisa katika makundi. Unaona, and then chagua viongozi ambao watakuwa juu ya hayo makundi. Ingawa wakati unawachagua zingatia uwezo, zingatia uchaji wao kweli, si watu wanaotaka mapato ya udhalimu, waweke juu, unaona, ya maelfu, wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa kumi kumi. Jambo la nne anamwambia wape kibali kuamua mambo, yale mambo madogo madogo wape kibali wafanye maamuzi, wakuletee wewe yale mambo makubwa. Mstari wa 22, nao wawaamue watu hawa siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema hiyo inakupa nafasi zaidi wewe, nao watauchukua huo mzigo pamoja na wewe.
Praise Jesus. Unaona, anasema hawa sasa watauchukua huo mzigo pamoja na wewe badala ya kubeba huo mzigo peke yako. Unaona, ukichagua watu wengine ukatumia mfumo wa uongozi shirikishi, unajijengea uwezo wa watu wengine kubeba mzigo pamoja na wewe. Ukiangalia vizuri, ukisoma maandiko kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya, utagundua kweli tatu zinazohusu uongozi na huu uongozi shirikishi unaozungumza. Jambo la kwanza utagundua kila mara Mungu alipotaka kufanya jambo, mara zote Mungu anakuwaga na kusudi la kufanya. Hata leo Mungu ana kusudi la kufanya, ana jambo anatamani alifanye. Mungu akiwa na jambo anatamani alifanye. Jambo la pili, anatafuta mtu ambaye sasa sisi tunamuita kiongozi, na anampa maono hilo jambo. Nirudie, yani Mungu mbinguni akiwa na jambo anataka kulifanya duniani, na hata sasa ninaamini kusudi la Mungu halijaisha bado. Hata sasa Mungu bado ana kusudi kwa ajili ya mtaa wako, ana kusudi kwa ajili ya mji wako, ana kusudi kwa ajili ya wilaya yako, ana kusudi hata kwa ajili ya nchi. Lakini Mungu akishakuwa na kusudi huwa hatumi malaika. Anatafuta mtu ambaye mtu huyu anamuita kiongozi. Anaweza akawa title yoyote, sasa mchungaji, nabii, mtume, whatever. A leader. Anatafuta mtu alafu anampa hiyo vision, anampa hayo maono, anampa huo mzigo. Unaona? Jambo la tatu, huyo mtu kiongozi, unaona, anafanya pamoja na wengine kufikia maono hayo. Naomba nirudie, Mungu anakuwa na maono, anatafuta mtu, anampa hayo maono. Huyu mtu anatafuta watu au anawashirikisha watu ili kutimiza hayo maono ya Mungu. Kazi ya kiongozi mara zote katika maono hayo ya Mungu ni kuelewa vision ya Mungu. Unaona, Mungu alipomtokea Musa, Musa anahoji, anajaribu kuelewa Mungu ana kusudi gani, you know? Kwa hiyo kazi yako kiongozi, kazi yangu kiongozi ni kuelewa kusudi la Mungu. Nini Mungu anataka kufanya, kuelewa kwa usahihi. Unaona, ukishaelewa maono hayo, jambo la pili sasa unatakiwa kwenda kuyaeleza kwa watu na wenyewe na wayaelewe. Na of course sasa unapowashirikisha watu, unaona wakishaelewa, unashangana wanabeba ule mzigo pamoja na wewe. Unakuwa sio mzigo wako tena, wanabeba. Badala ya kusema hili ni kusudi la Mungu kwako, wanasema hili ni kusudi la Mungu kwetu. Wanaoni yale maono, wanayabeba yale maono, wanasema haya ni maono yetu. Kama Mungu amekupa maono ya kujenga kanisa, unaona ukiwashirikisha watu, watu wanasema haya ni maono yetu. Kama Mungu amekupa maono ya kwenda kuhubiri injili maeneo fulani, ukiwashirikisha watu, watu wanabeba, wanasema haya ndio maono ambayo Mungu ametupa. Na jambo la tatu, wewe kiongozi sasa unafanya kazi ya kuyasimamia, kuhakikisha ya kwamba yanakwenda kufanyika sawa sawa. Unakumbuka Mungu alipomtokea Musa anamwambia wajenge hema ya kukutania hekaluni. Alimwambiaje? Hakikisha mnajenga sawa sawa na kipimo nilichokupa. Kwa hiyo kazi ya Musa ilikuwa huu ukuta mbona haukwenda sawa sawa? Hapana, rekebisheni. Lakini ukweli kazi ile ya kuifanya peke yake, kasome. Walifanya kina Azaleli. Mungu aliweka ujuzi ndani ya watu, ufundi. Lakini mwenye vision aliyebeba maono kwa mara ya kwanza alikuwa ni Musa. Ndiye alikuwa anajua plan. Kwa hiyo aliwaeleza watu, walielewa, lakini bado kazi yake ilikuwa ni kusimamia, kuhakikisha ya kwamba wanafanya according to God's plan, sawa sawa na kusudi la Mungu. Kazi ile ikisha kamilika, kusudi likisha kamilika, hilo jambo la Mungu likisha kamilika, utukufu wote, Bwana Yesu asifiwe sana, unakwenda kwa Mungu ambaye ametoa hiyo vision, sio mimi tena. Kwa sababu Mungu alinipa maono na mimi nikayashare na watu, watu wakayaelewa, tukafanya pamoja. Baada ya pale utukufu unabakia ni wa Mungu na wala unakuwa sio wa mtu mmoja. Kwa hiyo unaona kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu alipokuwa na jambo Aliwashirikisha, alitafuta kiongozi. Huyo kiongozi akabeba hayo maono na huo mzigo, lakini hakubeba peke yake, akashare, akawashirikisha watu. Watu walipoelewa, unaona hilo jambo lilifanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Soma habari ya Ezra. Mungu alimpa ndoto Ezra kuongoza Wayahudi kutoka uhamishoni warudi Israeli kujenga hekalu. Ezra alikuwa kuhani. Kwa hiyo mzigo ambao Mungu alimpa ni warudi kutoka uhamishoni waende wakajenge hekalu lililokuwa limebomoka. Hicho kipindi na kina Zerubabeli. Unaona? Ezra ukisoma hakufanya peke yake. Alitengeneza timu ya viongozi kwanza. Tunasoma kwenye Ezra sura ya 7 mstari wa 28. Naye amenifikirizia rehema zake mbele ya mfalme na washauri wake na mbele ya wakuu wote wa mfalme wenye mamlaka. Nami nikatiwa nguvu kwa kadiri ya mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Nikawakusanya wakuu wote katika Israeli ili wakwe pamoja nami. Huyo ni Ezra anashuhudia habari zake mwenyewe. Mara baada ya kupokea maono ya kwamba akalijenge hekalu, hakudhania ya kwamba atakwenda kulijenga peke yake. Jambo la kwanza anasema nikawakusanya wakuu wote katika Israeli ili wakwe pamoja nami. Unaona? Kwa hiyo Mungu alipokuwa na jambo, anapokuwa na jambo hata leo anaweza akashare na mtu mmoja, kiongozi. Jukumu la kiongozi sio kufanya peke yako, sio kufanya peke yangu, ni kuwashirikisha wengine. Tunasoma habari ya mtu mwingine, Nehemia. Nehemia alikuwa uhamishoni Shushani ngomeni. Alikuwa Babeli, baadaye Wairani wakaishinda Babeli, kwa hiyo akajikuta yuko Shushani ngomeni ambayo ni Irani ya sasa. Maisha yake hayakuwa mabaya kwa sababu alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Mnyweshaji wa mfalme sio mtu mdogo. Kwa leo tungesema ni usalama wa taifa kwa sababu ndiye anayempa mfalme vinywaji. Lazima uwe unaaminika. Kwa hiyo ninaamini mambo yake kwa maana ya yeye mwenyewe kama yeye hayakuwa mabaya. Lakini siku moja alipopata habari ya kwamba kule Yerusalemu hali ni mbaya, ukuta umebomoka, hekalu limebomoka, malango yamechomwa, Mungu akaweka mzigo ndani yake wa kwenda kujenga ukuta. Sasa sikiza Nehemia anachoshuhudia, sura ya 2 mstari wa 17. Anasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo. Unaona anashare maono. Mnaona hii hali dhaifu tulionayo, jinsi ya Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu. Unaona anatumia neno tuujenge. Hasemi mimi nimekuja kama superstar kuja kujenga ukuta. Anasema jamani, si mnaona hali ilivyo ngumu, tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Mstari wa 18 anasema nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema haya. Baada ya kuwa wameelewa, wakasema haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi iliyo njema. Unaona, anaelewa vision, anashare na watu, anawaonyesha changamoto iliyopo na nini wanatakiwa wafanye. Walipoelewa hawasemi nenda kajenge. Wanasema wakainuka, wakasema na tuinuke twende tukajenge na kuikamilisha hii kazi iliyo njema. Ukisoma walijenga kwa muda wa siku 50 na yani less than 2 months, yani chini ya miezi miwili, nadhani siku 53 au 55 wakamaliza. Kulikuwa kuna mapambano sana, kina Tobia na Sanbalati wakajaribu kupambana nao, hawakuweza. Kwa nini? Kwa sababu Nehemia sasa hakuwa peke yake, akaweka watu wengine wakawa wanalinda, wengine wanajenga, baadaye wengine wakawa mkono wameshika silaha, mkono wanajenga, wakamaliza ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu ukawa ni kwa. Kwa hiyo unaona kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu alipokuwa na jambo, ni kweli alisema na mtu, lakini huyu mtu hakufanya peke yake. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, tunafahamu kusudi lake kuja duniani ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Yesu hakuhitaji mtu amueleze Vision, maono. Alielewa analolifanya, na ndio maana alipokuja clearly akawa anaeleza kwenye Luka 19:10 anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yohana 3:16 anaeleza kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kusudi kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa vision yake, yalikuwa ndio maono ambayo ameyabeba. Hakuhitaji mtu kumweleza kwa sababu yeye alikuwa muumbaji. Alimuelewa Adamu wa kwanza jinsi alivyokuwa mkamilifu, na alimuona Adamu wa pili jinsi ambavyo amezongwa na shida. Ukisoma Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 nafikiri 35 na 36 37 inasema akawaona akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Kwa hiyo he knew, alijua exactly ya kwamba nini amekuja kufanya. Lakini unaona, kabla ya kuanza kufanya, what did he do? Alifanya nini? Anatengeneza timu ya watendaji pamoja naye. Luka sura ya 6 mstari wa 12 tunaambiwa hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa nini Yesu anakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu? Biblia haisemi. Lakini ukisoma kile kinachofuatia inakusaidia kujua kwamba inawezekana alikwenda kule kuomba kwa ajili ya kupata watu sahihi ambao atatenda nao kazi. Ndio maana mstari wa 13 unasema hivi, hata kulipokuwa mchana, yani kulipopambazuka. Hapo ametumia neno mchana, lakini ukweli kwa sababu alikesha usiku kucha, kulipopambazuka aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Unaona, alikuwa na wafuasi wengi, lakini siku hiyo kulipokucha baada ya maombi anawachagua watu 12 na anawaordain, anawaweka wakfu kwamba ninyi sasa mtakuwa mitume, watu ambao mtakaa na mimi na baadaye mtakwenda kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa unaona hata Yesu mwenyewe anatufundisha juu ya umuhimu wa uongozi shirikishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kama tutaliangalia kanisa la mitume, mgogoro wa kwanza ulitokea kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6. Na mgogoro huu ulitokana na kukua kwa kanisa. Ukienda kusoma vizuri Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza unasema hivi: kanisa lilikuwa linaongezeka idadi kwa wale walikuwa wanaokoka, watu walikuwa wanaongezeka, kanisa lilikuwa linakuwa. Kumbuka kipindi hiki Matendo 1:15 watu 120. Roho Mtakatifu aliposhuka siku ile ya Pentekoste, tunasoma Matendo 2:41 nafikiri, watu wakaokoka watu 3,000. Baada ya Petro kuhubiri mstari 37 Matendo 2, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro, tutendeje ndugu zetu? Daktari Luka ambaye anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume anatoa taarifa mstari wa 41, anasema wakaokoka wakabatizwa watu 3,000 siku hiyo. Sura ya 5 mstari wa 14 tunaona idadi ya watu wanaongezeka mpaka wanafikia 5,000 na jamii ya makuhani, sura ya 4 mstari wa 4, sorry, watu 5,000. Sura ya 5 mstari wa 14 unasema watu mpaka makuhani wakaokoka. Kwa hiyo a church was growing, kanisa lilikuwa linakuwa, lakini hawakufikiria mfumo wa utawala. Hawakufikiria ya kwamba kadiri kanisa linavyokuwa linahitaji viongozi wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu hawakufikiria hivyo, ghafla kukatokea manunguniko ambayo yalitishia kuligawa kanisa. Kumbuka Wayahudi hawa walioanza hili kanisa walikuwa wanadhana hata ya kufikiria ya kwamba kanisa ni kwa ajili ya Wayahudi tu. Mungu alifanya kazi sana ya kuwatokea vision na nini. Na sasa kulikuwa kuna jamii ya Kiyunani, walikuwa bado Wayahudi lakini si Wayahudi safi, machotara wa Kiyahudi na Kiyunani, ambao Wayahudi kwa kweli waliwadharau. Kwa hiyo wakaanza kunungunika ya kwamba tunadharauliwa, hatugawiwi sawa chakula na Wayahudi purely. Unaona, mitume waliposikia mgogoro ule wakaitisha kikao. Nasikiliza walichokifanya kwenye kile kikao, sura ya 6 mstari wa 3. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima. Unaona, Yethro alimwambiaje yani Musa? Sikiliza hapa tunasomaje?
Chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Mstari wa 4, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Unaona, uongozi shirikishi. Kwa hiyo ningeweza kuendelea tena na tena na tena mifano mingi, lakini muda haututoshi. Lakini unaona, nimekuthibitishia kwa maandiko, sio brabra, kwa maandiko ya kwamba kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu alipokuwa na kusudi la kufanya duniani hakutuma malaika, alikuchagua wewe kiongozi, alinichagua mimi. Lakini anapokuchagua wewe kiongozi, anaponichagua mimi, Mungu hana maana ukabebe peke yako huo mzigo. Hapana. Kusudi la Mungu ni kawashirikishe na wengine. Mungu hajatupa hao watu watutumikie sisi, ametupa hao watu ili kwa pamoja tulitumikie shauri la Bwana. Kazi yangu ni kushare hiyo vision kwao, ni kuwashirikisha hayo maono. Wakishajua hayo maono, nini kinatokea? Tunabeba pamoja na wao huo mzigo. Kwa hiyo tukiangalia kuanzia wakati wa Musa mpaka wakati wa mitume, unaona, na tukajiuliza swali, kuna faida gani ya uongozi shirikishi? Tutagundua faida takriban 4. Moja, tunapunguziwa mzigo. Badala kubeba peke yako, badala kubeba peke yangu, kuna watu tunabeba nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo sasa mimi pia napata nafasi na wewe unapata nafasi. Unaona kina Petro walisemaje, mitume walisemaje? Sisi tutadumu katika kulihudumia neno, unaona, na katika kuomba. Unaona, tunapata nafasi sasa ya kulihudumia neno na maombi. Kwa sababu gani? Yale majukumu mengine kuna watu wengine wametusaidia. Faida ya pili, tunafanya kazi inakuwa na ufanisi mkubwa. Unapofanya peke yako na ukachoka, nini matokeo yake? Hutafanya kwa ufanisi mkubwa. Sitafanya kwa ufanisi mkubwa. Lakini watu wengine wakabeba jambo lingine lile na lile, yale mambo machache ya msingi niliyobaki nayo, Bwana Yesu asifiwe sana, utaikuta kwamba sasa ninayafanya kwa ufanisi. Lakini jambo la tatu, vipawa na vipaji vinaibuka. Kuna watu utawajua ya kwamba wana kitu kiko ndani yao mpaka pale utakapoanza kuwapa majukumu fulani fulani hapo kanisani, ndipo utashangaa kuona ya kwamba oh wow, kumbe huyu mtu ana kitu hiki, kumbe huyu binti ana kitu hiki, kumbe huyu kijana, kumbe huyu baba, kumbe huyu mama. Unaona? Kwa hiyo vipaji vinainuka kutokana na tunapogawa madaraka. Mimi kanisani kwangu tuna hizi ibada za mitaa, za zone. Kwa hiyo na mimi kule kwenye mtaa ni mshirika tu wa kawaida. Huwa nikifika kule nakaa na kuwa kama mshirika. Serious huwa nina admire, ninashangaa jinsi vijana pale wanavyoongoza, wanavyofundisha, wanavyohubiri, nasema wow. Unaona, pengine kama sio hii fursa nisingeweza kuwajua. Sasa kwa sababu tuna zoni hizi karibu takriban 10 na ambazo zina viongozi wane wane, maana zinatoa fursa za watu takriban 40 kuongoza, takriban watu 40 kuongoza, plus hizi idara tulizo nazo takriban 10 na zenyewe zinatoa fursa takriban 40, plus mashemasi, wazee wa kanisa na kadhalika. You see, inaibua vipawa na vipaji ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu. Na jambo la nne, inafanya watu wajisikie kuwa hii kazi ni yetu. Hawasemi hii ni kazi ya mchungaji. Hawasemi hili ni kanisa la mchungaji. Wanasema hili ni kanisa letu. Kwa hiyo hata wakiona kuna kitu kinaharibika hawawezi wakaacha, kwa sababu they have that sense of ownership. Wanakuwa na ile hali ya kwamba na sisi hii ni kazi yetu. Sikiliza matokeo ya kile walichokifanya mitume baada ya kusema chagueni watu 7 miongoni mwenu na sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia neno. Sikiliza matokeo yake, mstari wa 5, Matendo ya Mitume sura ya 6. Hata neno lile likapendeza machoni pa mkutano wote, likapendeza likawa jema machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejawa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolai mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao, wakawawekea wakfu.
Mstari wa 7, neno la Mungu as a result, matokeo yake sasa neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Why? Kwa sababu sasa watu wamejisikia ya kwamba this is our church, hili ni kanisa letu. Unaona? Na kwa sababu hiyo sasa kila mtu aliingia kwenye utendaji, kwa sababu moyo wake umefunguka, moyo wake umefurahi. Na hiki ndicho kipindi ambacho waliibuka watu kama kina Filipo, kina Stefano. Filipo alikuja kuwa mwinjilisti mkubwa sana. Of course Stefano aliibuka akawa mwinjilisti mkubwa sana kutoka kwenye kusave mezani. Unaona, akaja kuwa mwinjilisti mkubwa sana na akawa ni yule mfia dini wa kwanza aliuawa pale Yerusalemu. Filipo unafahamu alifanya kazi kubwa sana, unaona, akahubiri injili, akaenda maeneo mbalimbali. Siku moja akakutana na Mkushi yule alikuwa anatoka Ethiopia, anasoma neno la Mungu, unaona, akamshuhudia yule mtu akaokoka, baadaye akatwaliwa akaenda mji mwingine. Kwa hiyo unaona, sio tu inaibua vipawa, lakini inafanya watu wajisikie kuwa hii kazi ni yetu, na watu wakijisikia hii kazi ni yetu, hiyo kazi inakuwa inapanuka. Sio tu unapunguziwa mzigo, lakini unaona ya kwamba na hiyo kazi inakuwa na inapanuka, na watu wanajisikia vizuri ya kwamba wanahudumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Kwa hiyo unaona hizo ni faida za uongozi shirikishi ambazo tukizifanya zitaleta tija kwenye kazi ya Mungu. Kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu alipokuwa na kusudi la kufanya, alikuchagua wewe kiongozi, akakupa huo mzigo, akakupa hiyo vision, akanipa huo mzigo, akanipa hii vision. Jukumu langu na lako ni nini? Kwanza ni kuelewa hilo kusudi la Mungu. Mbili, nikishaelewa kusudi la Mungu, ni lazima sasa nishirikishe hilo kusudi la Mungu kwa watu ambao watabeba huo mzigo pamoja nami. Na tukifanya hivyo, utaona ya kwamba kazi ya Mungu inakuwa na kuongezeka, na watu wanabarikiwa, na watu wanafunguliwa, na utukufu wote unakuwa ni kwa ajili ya Mungu. Mungu akubariki sana. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako na kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Tazama sana wakati huu Mungu, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Asante kwa ajili ya kutufundisha. Tusaidie Mungu kuelewa na kwenda kuyatendea kazi haya tuliyojifunza, ili Mungu makanisa yetu, huduma zetu zikapate kuongezeka na kukua, na maisha ya watu wetu wapate kuhudumiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Mungu akisema na wewe kutusupport kwa sadaka, karibu sana, fanya hivyo. Namba ziko hapo, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki sana. Otherwise, injili iendelee.